We, so guys, story ya Margaret Nduta imeanza kupop up tena, na according to tuko hapa wanasema, is Margaret Nduta still alive or was she executed in Vietnam? Sabina Chege shares the latest development about her fate. And guys, huyu ndio Sabina Chege. Sabina Chege amekuja kwa mitandao akilia sana, na nataka kuwasomea comments, alafu pia nyinyi mtaacha comments zenu mniambie maoni. Huyu anasema this thing was done a long time ago. Execution was done and the Kenyan government knows about it. The moment you saw or heard the officials in a certain country waende, just know they have one mission there, to confirm the execution process. Eh? Huyu alisongwa kwa Maulana kitambo, alinyongwa kitambo. Ni wengi wako nje Saudi Arabia, Qatar wanapata shida na tuambiwi. Kwani huyu Nduta ni nani kwa serikali? This lady has not fled from Vietnam. Aya, why lie if she is no more? Kenya sila. The family should tell us if she is alive or not. Na ile kitu ilianguka. Kama Sabina na government rescued 4 chiefs from Al-Shabaab, why can't they rescue Nduta? Hii ni kuongezea familia mauchungu. Mbona hii story isiishie hapo? The link is there to fool Kenyans. The laws of Vietnam can't be reversed to such an atom. If execution has been pinned for a lawbreaker, nothing can be done. Na kweli what happened? Hii story haileti shangwe please. Judgment had been closed, verdict given and some of execution penned. And she ate the last supper. Everything you see around is called public management. Vietnam is not Kenya or any other corrupt African country. Wacheni kupima Wakenya akili. Sheria ya Vietnam mnadhani ni kama ya Ole Katenga. Which role does Sabina Chege play in this case? Kwani Kenya hakuna wa Vietnam? How can they live happily while killing ours surely? Ilikuwa tu kuwapumbaza watu wa mlima. Ndio Mr. Lies akuja wauzie uoga zake, but anything was done and dusted. But everything was done and dusted. Why is she not shown on social media platform the way it was before? Something is not adding up. Huyu alienda kitambo. She was executed long time ago. Vietnam executed 5 Americans in front of their embassy. So, who is Kenya without a Vietnamese embassy? She was executed long time ago. Alafu kuna hii object tunagoja kutoka space, kwani ilianguka maeneo gani Kenya? Huyo achaliwe ni mchaingo. Ai, ashaliwa na mchaingo. Huyu ni kama alimadwa, they lied us. Hiyo ni kitu Vietnam walimalizana nayo kitambo na wakatuma mmoja wao akujie ants za kumkula za kwao hazipendi watu weusi. When one of the officials on TV claimed they had acquired some visas for the relatives without elaboration, you definitely could smell a rat. Alijitakia mwenyewe, wacha abebe msalaba wake mwenyewe. Hizo drugs zingeharibu watoto wangapi? Vile niliona huyo president wao Mchina nilijua hapa hamna huruma, acha akae estate tu. Alishanyuria kitambo.
We need Nduta alive, nothing else. Huyu walimalizana kitambo. Huyu nasikia alisongezwa kitambo. Nduta alishanyururia tenewe ume. Kama walinyonga mpaka watu wa Amerika eti Mkenya na alipatikana na madawa. Naona walimalizana kitambo juu kweli kumenyamaza. She should be telling us about kidney harvesting. That's what is important for Kenyans to know. A moment of silence in such story hii haileti heshima, inasumbua roho. Vietnam ilimaliza kazi. She was executed and body thrown in the ocean. Vietnam is not Kenya with corrupt leaders. Vile kumenyamaza ni Mungu tu. Mulidhani Gen Z tulikuwa tuingililie hii, pia sisi tumechoka. We are waiting for the next financial bill. Story ya Nduta iliisha kitambo sana. We want new photofolio and video evidence. Si niliona kuna Mvietnam alishikwa, msijali, wakinyonga Nduta tunamalizia huyo pia. Serikali ina serikali, hata maybe ashauliwa na ikakanyagiwa. Huyu alinyongwa, waache kutudanganya. Stori yake iliisha kitambo. Case closed. Huyo walifinish mapema sana. Mlitulizwa mambo ikamalizika kule, otherwise for the safety of the family tuachane nayo. Sabina aenda akaulize Vietnam. Huko sheria is applied as is. Sio hapa akina Sabina wanazao na wanahoihoi wanazao. Ala, huyu ni mnyongwe. Tamaa mbele, mauti nyuma. I don't think she's still alive. Alana ndio huyu sasa hapa amenyongwa. Aiyayayayayaya. We. I'm currently dealing with rocket debris. Hizo zilikuwa jaba ndio Kasongo akaribishwe Murima. Vietnam doesn't negotiate with drugs dealers same way American doesn't negotiate with terrorism. Terrorist. We ni kama saa hii ni mtu wa mkono wa Angel Gabriel. Is she still alive? Si wazazi washafanya matanga. Kenya acheni ndoto ya mchana. Huyu Nduta nashuku alinyongwa kitambo. The Kenyan government asked the Vietnamese government not to share any information, but the girl was executed. The lady was finished long time ago, please. Vietnam, what are you waiting? You could have executed her very early in the morning so as to serve as an example to anyone who has that behavior. A drug dealer is always ready for any outcome while on duty. Huyu tunagojea kufufuka kwake. Government ilikuwa inataka pressure ya Wakenya na family ichukue na family itulie, otherwise Hope alienda na pole na pole kwa family. What I know, Vietnam is not Kenya. Huyo walimalizana na yeye kitambo. Kama alikuwa auliwe, serikali ikajaribu asiuliwe na ikashindikana, meaning huyu alishauliwa kitambo. Vietnam law is not a joke. Whatever our government was doing is to cool down the pressure. Huyu alienda Sayuni. Atetee wenye walishikwa zikiwa kwa private kwa sababu wataozea jela. Chege anatuambia kama nani? Kwani yeye ndio aliachiwa mambo ya Nduta? All along I knew Vietnam is just a Rambo movie name of a place. Nduta akiulizwa anasema nini? Huyu mrembo ilisahaulika kitambo.
Probably the day of execution was changed, but verdict remained. Nduta alimalizwa kitambo sana. Vietnam sio Kenya, hakuna huko ufisadi. Hapa ni kaa tulicheza. Hii story ilizimwa venye tu Nduta alizima. Kuna mwingine wa Isiolo sijui kama pia amenyongwa. Kindiki si alisema mpaka Julai ama aliongea bila confirmation? Stop wasting time on drug dealers. Mko sure huyo hajakuwa living dead? Najua alikula last supper. Kwani Sabina Chege, our former mama county, siku hizi uko Vietnam? She's no more. Vietnam is on another league. Kusema, kusema na kutenda, unlike Kenya, kusema na kutenga. Vietnam si kama huku kwetu Shakahola, the laws work. She's dead we. Angenyongwa angeletwa Kenya. Hamjui sheria nyinyi. Vietnam constitution is the best ever. Kenya should borrow leaf from them. All corrupt leaders and drug traffickers would have been something of the past. She was executed, but the government can't say that. Now we are waiting for another Nduta to be caught. Vietnam is not Kenya, things are done differently. Owe. Kwani hakuwa nyongwe? Vietnam is not a Kenya where you joke around with the law. We? Nyinyi mshaiona wakimuonyeshana tena? Alikula last supper na akaenda kusalimia Maulana. Tunaomba Mungu airehemu roho yake na aifariji familia yake na alinde mtoto wake aliyeacha yatima. Lord have mercy. People should stop playing politics with other people's life. Vietnam, China, Japan, South Korea and Russia is not Kenya. Rules are rules and are followed to the latter. Nyinyi shindeni hapo. Aya, for those who doesn't know about Asian Tiger states, Vietnam, Thailand, Laos, Singapore, Myanmar, Malaysia, point of note, they are very notorious when it comes to drug peddlers and corrupt officials. Congratulations to God, Vietnam law worked, she's no more. Allah. Shauri yake akienda huko, tuko ilipost. The lady was killed kitambo and that's all. It was published with one of our local radio station, but I think they pulled it down. She was already hanged. Nani ako na bangi anipe? Nataka kwenda Vietnam. I doubt she was killed that day. She's no more. So guys, allow me to end this video here. Let me know what you think about it, guys. Is Nduta alive ama she is dead? Was she executed ama she is still in jail? Let me know, guys.